Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika kunako kipindi chetu ambacho bila shaka tutakwenda kuangazia ni namna gani tunaweza kutengeneza ulinzi madhubuti katika nyumba yako. Sababu majumba mengi ambayo tuko nayo tunaishi ndani yao, kumekuwa kuna mitihani mingi ikiwemo kuwepo kwa michezo itokanayo na mashaitani, lakini pia kuwepo michezo itokanayo na machawi ya aina mbalimbali, lakini pia kuwepo na shari ambazo zinaingia mara kwa mara. Namna gani tunaweza kutengeneza ulinzi wa majumba yetu ili tuweze tukileta mipango yetu ikamilike, tukija namna mipango au ahadi ziweze kutiki na siweze na haribika haribika, ni namna gani tunaweza kufanya katika taratibu gani? Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde ile kisha akatupitia katika njia namna gani tunaweza kufanya ili mradi kuifanya nyumba yako kuwa na amani na utulivu, lakini pia na ulinzi madhubuti, ambapo maana yake itakuwa ni kiziwizi dhidi ya mashaitani, dhidi ya machawi, lakini pia dhidi ya hasadi na miongoni mwa mambo mengi ambayo yanaweza kuharibu kunako nyumba yako. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda tukaangazie kunako jambo hili. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ninakupitisha kwenda kutazama ni namna gani unaweza kudhibiti nyumba yako dhidi ya hatari zitokanazo na mashaitani, ima uchawi, hasad na vijicho. Nyumba yako imezongwa katika hali namna hiyo, namna gani unaweza kujinasua au kujikwamua kunako janga hili? Wapo watu ambao wao nyumba yao ndio sehemu ya kiwanja cha mazoezi, lakini pia wapo watu ambao nyumba yao ndio sehemu au ndio kambi ya kuwepo kwa mashaitani. Vipi sasa tunaweza kuondosha hichi kiwanja kuwa kiwanja cha mazoezi cha mashaitani wote au wachawi ambao wanafanya mazoezi yao katika nyumba yako hiyo? Vipi pia unaweza kufanya kwamba nyumba yako isiwe ni sehemu ya kituo cha kulea uchawi na mashaitani katika hali na moja ama nyingine? Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yalla.
majumba yetu yana mashaka makubwa, haswa kuna nyumba ambazo kiukweli kabisa mpaka sasa watu wamezikimbia, zimehamwa, maana yake hazikaliki.
Hazikaliki. Sah.
Kuna nyumba ambazo kwa ujumla wake ni kwamba hapalaliki, kuna michakato mingi inafanyika ndani ya nyumba hiyo.
Sah.
Unasikia watu mfano wa watu wakitembea, lakini pia ukitembea nyayo zako unahisi kwamba kuna nyayo zingine zinakufuata.
Sahih. Zinafata. Sah.
Lakini pia kuna nyumba ambazo watu wakilala basi hawaishiwi kuchapwa bakora.
Sahih.
Lakini haishi hapo tu, inakwenda mbali zaidi kwamba wanasikia masauti ya aina mbalimbali yakiendelea katika nyumba hiyo.
Mbali mbali. Sah.
Sasa ni namna gani tunaweza tukadhibiti hali za namna hii ili mradi basi hii michakato yote inayosikika, masauti yanayosikika, nyayo zinazosikika zisiweze kusikika tena baada ya kuweka kizuizi hicho au kuweka kinga hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwanza tu nikwambie nyumba nyingi sana ambazo hazikaliki na ikawa sababu ya kutokalika kwake ni uwepo wa mashaitani. Basi hao mashaitani ni wale wanaoitwa alghilan, ndio ambao mara nyingi sana wakiwepo pale katika nyumba ya mtu patasikika sauti ya bila kuonekana anayetoa sauti.
Sauti.
Lakini kuna baadhi ya nyakati kutakuwa kunasikika vitu vinavyoitwa jadhbun, yani mvutano baina ya mtu na kuta za nyumba yake. Lakini wakati mwingine atakuwa anahisi kwamba anatembea akihisi kama nyuma kuna kitu kinamfuata, na mfano wa hayo matukio yanakuwa ni mengi sana.
Mfuata.
Akiwasha taa atakuta imezimwa, akizima ataona imewashwa.
Tumewashwa.
Basi ili mradi matukio yanakuwa ya ajabu ajabu katika hali za namna hiyo. Sasa basi, Ni nini ambacho tunaweza kufanya katika nyumba ambayo haikaliki na watu wa nyumba hiyo wanajikuta wanaingia katika mizozo isiyo na sababu, mapigano yasiyo na sababu, lakini kadhalika na wakadhuriana na hata kufikia wakati kuachana au kusambaratika kwa sababu tu ya wale ghilan walio katika nyumba hiyo. Nini kinachotakiwa tufanye kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni Ayatul Kursi.
sallallahu alayhi wasallam? Ya Allah, Ayatul Kursi.
Tayib, hii Ayatul Kursi ndiyo mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha hayo mashaka pale katika nyumba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala ni moja, ni Ayatul Kursi kusoma vile ambavyo tunavyosoma katika visimamo vya swala? Hapana, kuna taratibu zake. Ukitaka kuifanya Qur'ani iwe katika mfumo wa tiba, ina taratibu zake. Ukitaka kuifanya Qur'ani iwe katika mfumo wa kinga, ina taratibu zake.
Ina taratibu zake.
Na ukitaka Qur'ani kwa ajili ya kuswalishia, ina taratibu zake. Lakini kadhalika ukitaka Qur'ani kwa ajili ya kutolea mauidha, ina taratibu zake.
Ina taratibu zake.
Na hata katika kisomo cha khitima nacho kina taratibu zake.
Kina taratibu zake.
Yani kila kitu kinakwenda kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utaratibu.
Kwa hali hiyo sasa, wataalamu na wanavyoni wakasema Ayatul Kursi sayyidu ayatil Quran, ndiyo bwana wa aya zote zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Limadha hiya sayyidatu ayati lquran? Ni kwa sababu gani sasa hii Ayatul Kursi imekuwa ndiyo bwana wa aya zote ambazo zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani? Hiya qaidatul asasiya lidini lima fiha min tauhidin khalisin. Ni kwa sababu hii ni kanuni muhimu sana na yaliyomo ndani ya Ayatul Kursi imebeba tauhidi iliyo khalisi kwake Allah tabaraka wa taala. Hal taalam annaha nuzilat laila? Lakini suali la pili, kwa nini tunaitaja Ayatul Kursi? Umewahi kujua kama Ayatul Kursi imeteremshwa usiku? Hili ndio suali. Umewahi kufahamu ya kwamba Ayatul Kursi imeteremshwa nyakati za usiku? Majibu naam. Kwa kuwa imeteremshwa katika nyakati za usiku, ina mambo makubwa sana sana sana. Wa hiya jamaat 17 isma min asmaillahi lhusna, nayo Ayatul Kursi imekusanya majina 17 katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Yani katika Ayatul Kursi kuna majina 17 ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haya yanataka liman lahu ainun basirun, kwa yule ambaye ana jicho linaloona na sio jicho linalopepesa tu.
17.
Maana wengi wana macho yanayopepesa, lakini macho yanayoona hawana katika hali za namna hiyo.
Pesa hawana.
Na hawa ndio utaona tuletea makelele kwa sababu macho yao yanapepesa na hayaoni katika hali za namna hiyo. Walamma nuzilat kharra kullu sanamin fi dunya wakadhalika kharra kullu malakin fi dunya wasaqatat ala ruusihim wa harabati shayatinu. Lakini kadhalika wanawavyoni wanasema walamma nuzilat, pindi ambapo ilipoteremshwa tu hiyo Ayatul Kursi, kharra kullu sanamin, kila sanamu liliporomoka. Maneno ya kiijazi eh? Tunaposema kila sanamu liliporomoka, tuna maana ya kwamba ibada zote za masanamu watu walianza kufahamu sasa ya kwamba hizi ni ibada za uzushi, na watu wakaanza kukimbia hizo ibada za masanamu.
Zili usushi masanamu
Ndio anasema kharra kullu sanamin fi dunya Masanamu yote duniani yaliporomoka. Wakadhalika kharra kullu malakin, lakini kadhalika na kila mfalme naye aliporomosha ule ufalme wake, waliporomokea vichwa vyao. Waharabati shayatinu, lakini kadhalika na mashetani nayo yalikula kona, kwa maana yalikimbia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kimbia.
Hiyo ndiyo Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia huwa asasul hikami, ndio msingi wa hukumu. Yani asasul hukmi ndio msingi wa hukumu. Wa huwa ramzul maliki wa hiya dilalatu ala aluluhiyati almutlaqa, nayo kadhalika vile vile ndio alama za ufalme. Anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ufalme katika eneo lake, basi ana uwezo wa kuitumia Ayatul Kursi kwa taratibu za kuomba ufalme biidhnillah.
Ayatul Kursi, ufalme,
Hii ina taratibu zake na inshallah tutakuja kuzieleza hapa katika darasa lijalo. Leo tunataka kutazama hizi haya majumba ambayo hayakaliki, Ayatul Kursi inafanywaje biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
namna gani?
Katika hali za namna hiyo, qala anha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameisemea Ayatul Kursi kutokana na ubora wake, anasema walladhi nafsi biyadihi inna laha lisanan wa shafataini tuqaddisu lmalika inda saqi larsh.
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Anasema hakika ninamwapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika kabidhi yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna laha, hakika ya hiyo Ayatul Kursi inayo nini? Lisanan, ina ulimi, wa shafataini, na ina taya. Tuqaddisu lmalika inda saqi larshi, zinamtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na nguvu zake, ambaye yeye Allah ni muumba mbingu na arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ardhi tayib,
Yani inamtakasa Allah, inayo ulimi na taya zinazomtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
ulimi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Hapa wale wahuni wakisikia lugha hii, wao wanahisi kwamba ni ulimi hakikatan na taya hakikatan.
na taa ya hakika.
La, tunaposema inayo ulimi maana yake ni nini? Unapoisoma Ayatul Kursi kwa kutumia ulimi wako na taya zako zikawa zinacheza kwa ajili ya kutamka harufi zilizo katika Ayatul Kursi, basi hizi harufi zote zinachofanya ni kumsabihi nani?
Kursi. Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio lugha za watu wenye maalumati makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam,
Na kisha akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, likulli shay'in sanamun, na kila kitu kina kitu kinachoitwa sanamun, kina nundu.
sallallahu alayhi wasallam.
Wa sanamu wa inna sanama alquran, na hakika nundu ile ya Quran Suratul Baqara, ni Suratul Baqara. Yani katika ngamia sehemu yenye thamani sana ni katika nundu lake.
Ni kwenye ala
Sasa na Qur'ani maana yake kila kitu kina kile ambacho kina thamani zaidi, na chenye thamani zaidi katika Qur'ani ni Suratul Baqara. Wa fiha ayatun, na ndani ya hiyo Suratul Baqara kuna aya moja, hiya sayyida, ambayo ni bwana wa aya zote zinazopatikana ndani ya Qur'an.
moja
Wa hiya Ayatul Kursi, nayo si nyingine bali ni Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi.
Sasa basi, tunafanyaje kwa wewe ambaye nyumba yako haikaliki? Kwa wewe ambaye mauzauza na maruerue yamekuwa yakijitokeza sana nyumbani kwako, mpaka unatamani hata kuikimbia nyumba yenyewe kutokana na mauzauza hayo katika hali za aina moja au nyingine. Sasa ni hivi tunakwambia katika hali ifuatayo. Hadhihi ayatu, aya hii anzalaha Allahu jalla dhikruhu, ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, umetukuka utajo wake. Jaala thawabaha liqari'iha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza amejalia thawabu zake kuwa nyingi kwa yoyote yule ambaye atakayeisoma Ayatul Kursi ajilan wa ajilan, thawabu zake mtu huyo atapewa kwa haraka hapa duniani.
Ayatul Kursi.
Maana yake atapewa anachokiomba kupitia Ayatul Kursi wa ajilan, lakini kadhalika na atapewa thamani ya thawabu alizozipata kutokana na kuisoma Ayatul Kursi wapi?
Kursi.
Akhera pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhira.
Unaona majambo, maana yake kama una jambo zito au jepesi, unataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akupe hapa hapa duniani, basi uwe unajua njia ya kupita katika Ayatul Kursi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hapa duniani wa ajilan, lakini kadhalika na atakuwekea thawabu zake akhera, baada ya kuwa tayari wewe umetoka katika dunia hii. Fa amma fil ajal, ama tunapozungumzia hapa duniani au haraka, liman qaraa fi zawaya baitihi, ni yule ambaye atakayechukua Ayatul Kursi akaisomea katika pembe za nyumba yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyumba yake.
Tena fi zawaya baitihi al-arba, katika yani zile pembe za nyumba yake, pembe nne zile za nyumba yake, takunu lilbaiti harisan au mahrusan wa takhruju minhu shaitan. Bila shaka hii nyumba yake kwa kuisomea Ayatul Kursi biidhnillah, Allah ataweka idhini yake hapo katika nyumba hiyo ya kuilinda nyumba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyumba hiyo.
Maana yake lau kama utaisomea Ayatul Kursi katika kila pembe ya nyumba takriban mara 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atajalia amri yake hapo katika nyumba hiyo ni kuilinda nyumba hiyo kutokana na mauzauza ya kila namna. Watakhruju minhu shaitan, lakini kadhalika vile vile na katika nyumba hiyo mashaitani wataondoka na kutafuta mahala pa kwenda. Hii ni mujarrab, jurriba miraran wa saha.
Miraran wasa.
Kisha akasema wala liman qara'aha lailan, lakini kwa yoyote atakayesoma mara 41 pembe ya kwanza, akasoma pembe ya pili mara 41, akasoma pembe ya tatu mara 41, akasoma na pembe ya nne mara 41, ikiwa ni usiku, kharaja shaitanu min albayt wala yadkhuluhu hatta yusbiha wa amanahu Allahu ala nafsihi. Faida atakayoipata huyu mwanadamu, kwanza mashaitani wataikimbia nyumba hiyo, lakini kadhalika na wala hatoweza kuingia shaitani wa aina yoyote, hata yusbiha, mpaka atapofika asubuhi, atalala kwa amani, ataamka kwa amani.
Nyumba yake yoyote.
Wa amanahu Allahu ala nafsihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyo kuwa na amani ya nafsi yake biidhnillah.
Nafsi yake.
Hata siku hiyo akienda kazini kwake atajisikia nafsi na amani, atafanya kazi zake kwa amani.
Amani.
Wale ambao atakayekutana nao wote watakuwa wanaonyesha amani na bashasha, na katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waman qara'aha, na yoyote yule ambaye atakayesoma Ayatul Kursi fil firash mara 41 akiwa pale katika kitanda chake, kabla naumi, kabla ya kulala, linafsihi au auladihi, akajisomea yeye mwenyewe au akawasomea watoto wake, yahfadhuhumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi, wala yuqarribuhum shaitan, na wala shetani hatawasogelea, Hatta yasbahu, mpaka wataamka na amani na furaha.
Mwenyewe.
Wayubiduhumul kawabisa wal ahlam, na Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mbali na mandoto ya ajabu ajabu na ile michezo ya wachawi inayochezea watu nyakati za usiku.
Wajabu.
Allah atawaweka mbali katika hali za namna hiyo, na hata wale wenye ahlamil muzija, mandoto ya hovyo hovyo yanayotisha na kuogopesha na yenye kuleta maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda mtu huyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fawaid au thawabu za ajila, kwa maana za hapa duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Za hapa hapa duniani.
Hiyo ndo Ayatul Kursi, na hizi ndio njia zake al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa yoyote yule ambaye atakayetaka nyumba yake iwe na amani, lakini kadhalika iwe na utulivu, mauzauza yaondoke.
Yalla.
Lau atafanya utaratibu, adumu ndani ya utaratibu huu ndani ya masiku yasiyopungua 7 au 14 au 21, yani katika zile witri za 7 7 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi namuapa Allah kwa haya ambayo tunayoyasema na tuishayafanyia na majaribio yameleta natija iliyokuwa bora, utaona utulivu, utaona amani ikitawala pale nyumbani. Na tunayasema haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie, basi bila shaka ipo kanuni ambayo inayosema intushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yale ya kwako, basi lazima ugharamie thamani itakaowafanya wao waache yao ili waendelee kudili na yale yako katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Thamana.
Pita njia hii, utatupigia simu, utasema alhamdulillah, Mola ni msikivu, yangu yamekuwa kama ninavyoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kama namna ambavyo umemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza vizuri kabisa namna ambavyo unaweza kuitumia Ayatul Kursi kwa lengo kubwa la kutengeneza ulinzi, lakini pia kutengeneza kinga katika nyumba yako ili kuweza kuondokana na vitimbwi vya mashaitani, lakini pia kuondokana na vile yani viashiria ambavyo maneno mabaya mabaya haya tukanayo na michezo ya wachawi na mfano hayo. Njia ni moja tu ambazo kufanya. Cha msingi ni wewe kufanya utaratibu. Angalia engo zako nne za nyumba yako, pembe zako nne za nyumba yako, kisha kila kwa palipo na kona moja utazisoma Ayatul Kursi mara 41. Maana yake kwa idadi yote, maana yake 41 41 41 mpaka itakamilika pembe nne. Maana yake utakuwa na kujihakikishia nyumba yako kuwa na ulinzi uliokuwa bora zaidi kabisa kutokana dhidi ya hatari zitokanazo na mashaitani, lakini pia na michezo hii ya wachawi ambayo mara nyingi huweza kuleta maradhi, huweza kuleta migongano, migogoro, mapigano, mizozo, lakini pia mambo ambayo kiufupi yanakuwa sio mazuri sana katika nyumba yako. Cha msingi tumia njia hii ili uweze kufikia katika haya malengo ya kuweza kuifanya nyumba yako kuwa ni salama. Ili mradi sasa, na hii ni njia nyepesi sana ambayo umeelekezwa, kwa sababu kanuni ilivyo, kuna njia ngumu sana ambazo zinafanyika, lakini kwa njia nyepesi ambayo wewe ukifanya kwa njia nyepesi hiyo inaweza kuvusha kutokana na kile ambacho unachopitia. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi mno ambayo wewe unaweza kuitumia ikakufanya kuwa na amani katika nyumba yako, amani ya moyo wako, amani ya nafsi yako, lakini pia na utulivu kupatikana katika nyumba yako dhidi ya vitimbwi, lakini pia na michezo ya mashaitani pamoja na michezo ya wachawi na mandoto mabaya mabaya ambayo mara nyingi huleta viashiria vya maradhi au mitihani ambayo inaweza kutokea kwa nyakati ambazo zijazo. Kwa hivyo basi mimi nikwambie tu kwamba tumia taratibu huu katika njia hii ili kuweza kufikia yale mazuri ambayo unatamani kuyafikia, haswa ya kinga ya nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, fanya utaratibu huu wewe mwenyewe ili uweze kufikia katika hayo mazuri, lakini pia unataka kufanyiwa pia nafasi hiyo ipo. Cha kufanya ni wewe tu, unazoa namba hizo hapo, unaweza kumpigia simu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoona hapo kwa WhatsApp namba, lakini pia unaweza kupiga, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, au unaweza kutuma message kwa WhatsApp, au unaweza kupiga simu kwa kawaida, lakini pia unaweza kutuma message kwa kawaida, kisha utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo kwa namna gani unaweza ukafanyiwa Mahala popote ulipo duniani watu wanafika, isipokuwa tu utaratibu lazima ufatwe vile ambavyo unavyotakiwa kuwa. Ikiwepo hapa Dar es Salaam, basi watu wanaweza kufika kufanyia jambo lako, lakini pia ukiwa nje ya Dar es Salaam pia unaweza kufuatwa ulipo, isipokuwa taratibu ni lazima ufuatwe tu. Cha kufanya nini? Namba hizo hapo, tupigie simu. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo mzuri kabisa, ili mradi mambo yote kufanyika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nikwambie tu pia endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vijavyo ambavyo bila shaka vina tija bora, vina mafunzo mazuri. Kipindi kinachofuata utakwenda kuiangalia namna ya kuweza kuimaliza tezi dume, ili mradi wale wanaume wenzangu ambao tuna mashaka kutokana na tezi dume tuweze kuikimbiza na kuiondosha, tuwe turudi katika hali iliyokuwa nzuri. Usibanduke, fuata kipindi kinachofuata cha tezi dume kupata yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.